Naam, habari mtazamaji wa EATV, ni matumaini yangu kuwa umzima buheri wa afya. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Vikosi vya jeshi la Kenya vimeanza kushambulia kukabiliana na watekaji katika jengo la Westgate katika jiji la Nairobi katika jaribio la kusambaratisha watekaji nyara hao wanaoshikilia jengo hilo lenye maduka ya bidhaa kwa siku ya tatu sasa. Milio ya risasi na milipuko imesikika huku moshi mzito mweusi ukionekana kutoka juu ya paa la jengo la Westgate ambalo inasadikiwa kuwa bado kuna watu walioko ndani ya jengo hilo wanaoshikiliwa mateka. Akizungumzia tukio hilo katika mkutano wake na waandishi wa habari, waziri wa mambo ya ndani wa Kenya Joseph Ole Lenku amesema kuwa jumla ya wanajeshi 10 wamejeruhiwa katika operesheni hiyo na kwa sasa wanapatiwa matibabu. Tuendelee na Kurasa. Mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa taasisi ya sekta binafsi nchini Tanzania TPSF Dr. Reginald Mengi amewataka wawekezaji na wafanyabiashara kutoka nchini China kuzingatia maadili na kufanya biashara halali wawapo hapa nchini. Dr. Mengi ametoa wito huo leo jijini Dar es Salaam alipokutana na ujumbe wa chama cha wafanyabiashara wa China nchini Tanzania kutiliana saini ya makubaliano ya ushirikiano kati ya wafanyabiashara hao na TPSF.
First, it's important that you show respect for the people you are doing business with. You are our guests, and guests should, as much as possible, try to respect the people of the country where they are guests. That is important so that because someone did once say, business is nothing but organized friendship. So there has to be friendship between our Chinese colleagues and local Tanzanians so that you respect each other.
Kwa upande wake, balozi wa China hapa nchini Lu Yuging amesema kuheshimiana ndiyo chachu kubwa ya kudumisha ushirikiano wa kibiashara baina ya Tanzania na China.
You must change the seat with each other. You think a foreigner come here, do everything for our people, but we don't respect him, don't say good words to him. Private sector development has always received great attention from the international community and the national governments. Chinese private sector have witnessed the whole process of reform and opening up.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Shirika la kimataifa la misaada la chakula duniani Oxfam limependekeza haki ya mtu kupata chakula itajwe bayana katika katiba ya Tanzania, hali itakayosaidia upatikanaji wa chakula wa kudumu kwa wananchi wasioweza kumudu gharama za chakula badala ya kuwa na kipengele kinachozungumzia haki ya kuishi pekee. Hayo yameelezwa na meneja wa kampeni ya kuhamasisha jamii kushiriki katika kuwasaidia wanawake kuboresha mazingira ya kilimo na chakula kutoka Oxfam Bi Mwanhamis Salim, wakati akielezea namna gani wanawake wamekuwa na mchango mkubwa katika kilimo cha chakula nchini kwenye uzinduzi wa kampeni maalum ya miezi 5 ya kuwasaidia wanawake kuuza mazao kwa bei isiyokandamizi chini ya balozi wa kampeni hiyo Bi Khadija Mwanamboka, ambaye ni moja wa mabalozi wa kampeni ya Grow ya miaka 5.
Lakini sisi tunaona stahiki ya kuishi it can be anything. Kwa hiyo tunataka kwamba tuwe specific, tuseme kwamba kila Mtanzania ana haki ya kuhakikishiwa usalama wa chakula. Na hiyo ikiwepo, maana yake kwamba serikali itahakikisha kwamba tuna nchi inakuwa na chakula cha kutosha, tunazalisha. Kwa hiyo itabidi ya support wakulima wadogo wadogo, lakini pia itahakikisha kwamba watu wake wa mijini wanaweza kuafford bei za chakula. Na sisi tutakapoona kwamba serikali au vyakula vinapanda, hatuwezi, kwa sababu tuna haki ya kikatiba, tunaweza kuiambia serikali kwamba bei zinavyopanda sisi hatuwezi kuafford. Lakini tatu, serikali itaweka utaratibu maalum kwa ajili ya kutoa uhakika chakula kwenye majanga na kwenye taharuki, na especially pia kwa makundi maalum, kwa mfano kama wazee. Mtu anapofikia miaka zaidi ya 50 anakuwa na vyakula tofauti ambavyo anatakiwa kuvipata. Katika familia ambazo ziko kwenye umaskini, wanapataje hiyo haki ya kuwapa watu wazee chakula? Au kwenye mahospitali yetu haki ya chakula inahakikishiwaje? Au kila mtu lazima ampelekee mgonjwa wake yeye chakula?
Kampeni itakwenda kwa muda wa miezi 5 na lengo zaidi ni kufanya Watanzania wathamini mkulima, wathamini bidhaa zinazolimwa Tanzania. Tunataka kuua yule dalali anomkandamiza mkulima.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa kwa siku ya leo, mimi ni Noah Laltaika na kutakia wakati mwema.